Ujumbe wangu unasema kwamba zingatia sana uyaonayo na kuyasikia kwa unabii wa maandiko tupate kujiandaa. Tuzingatie sana tunayoyaona na kuyasikia maneno ya unabii wa maandiko tupate kujiandaa. Kwambia Isaya 42 mstari wa 20. Isaya 42 mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Narudia tena. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Kwa tafsiri nyingine, unaona mambo mengi lakini uendelee kukaa macho. Unafungua masikio yako lakini usikilizi. Au kwa maana nyingine maanake uzingatii unaoyaona. Unaona mambo mengi, maanake ninaona mambo mengi yanayoendelea ya unabii, udhibitisho wa unabii wa maandiko. Anasema lakini uyatii moyoni mwako, lakini siyatii moyoni mwangu. Maana yake siyazingatii hayo ninayoyaona yanayotokea, ambayo ni udhibitisho wa maandiko. Masikio yake ya wazi, maana yake masikio yangu yako wazi, yanasikiliza mambo yanayoendelea. Umeona? Lakini hayasikii. Maana yake haya masikio yangu hafanyi hayasikii, maana yake nasikiliza mambo mengi lakini masikio yangu hayasikii. Huu sio wakati wa kulala kama wengine wanavyolala, ni wakati wa kuamka. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ukianzia mstari wa 6 inasema hivi: basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. 7 Maana walalao usingizi ulala usiku, pia na wale wao ulewa usiku. 8 Lakini sisi tulio wa mchana, maana yake tulio katika nuru, anasema tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. 9 Kwa kuwa Mungu akutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tafsiri nyingine inasema hivi, mstari wa 6, basi tusiendelee kulala usingizi kama wengine wanavyofanya, bali tukae macho na kutunza akili zetu. 7 Kwa maana wale wanaolala usingizi ulala usiku, na wale wanaolewa ulewa usiku. 8 Lakini sisi tulio wa mchana na tutunze akili zetu na kuvaa bamba la kifuani la imani, upendo na tumaini la wokovu kama kofia ya chuma. Kwa sababu Mungu akutuchagua ili tupatwe na hasira, bali tupate wokovu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la kuhuzunisha katika haya mapambano ya nyakati tulizo nazo na kufikia ukingoni mwa safari ya kanisa, cha ajabu, wengi baada ya kuamka, wengi tumelazwa katika usingizi mzito kwa hila za shetani. Ni wakati wa kuamka, sio wakati wa kulala. Unayenisikiliza na kufuatia, ni wakati wa kuamka, sio wakati wa kulala. Shalom, barikiwe.